Mafanikio ya mdogo wangu ALIKIBA. Kwa hiyo sio usiku wa maneno mengi. Mimi nilipoalikwa na nikajua tunakuja na babangu, mjomba wangu Mheshimiwa KIKWETE, nikajua nitateleza kwamba nikija nitasema sasa mzee ndio atoe nasaha. Sasa mzee aliposhuka tukamwambia aseme, akawa mkali. Ule ukali umenifanya naogopa kumpa nafasi ya kutoa nasaha. Amesema NAPE, nimesema kwa miaka ya kutosha, ni wakati wenu kusema. Na kwa sababu ametulea mzee, tunakushukuru kwa malezi mazuri, lakini asante kwa kutenga muda wako kuja usiku wa leo. Umeipa heshima shughuli hii, umempa heshima ALIKIBA, umeipa heshima miaka yake 20, lakini umeipa heshima kubwa Crown FM. Asante sana kwa kuja. Sasa niseme tumekuja hapa kusherehekea miaka 20, na nilikuwa namuuliza mbona unaonekana bado kijana? Kila sema kaka, miaka 20 imekwenda. Katika miaka 20 amepambana, amefanya kazi nzuri na bado tunampenda. Isipokuwa jambo moja kubwa ambalo sasa amelifanya na ndilo ambalo limenifanya nisimame. Mheshimiwa KIKWETE alikuwa ananisimulia hapa, anasema alikuwa ananipa story ya Sikinde na ile miziki ya zamani enzi zao, kwamba kwa umri wake atake asitake kuna kipindi atapita, ni ngumu. Sasa ndio maneno magumu ndio ambiwa nimwambie, mnampenda leo lakini kuna kipindi atafika. Rais mstaafu alikuwa anasimulia sana siku moja pale Mnazi Mmoja, alikuwa anazindua kitu, wakaitwa Sikinde, wamepanda watu wanawaangalia wanawashangaa jamaa wametoka wapi. Kwa hiyo kuna kipindi hali anaweza na umaarufu wote na raha yote leo unayotupa na tuko hapa kukusikiliza wewe, hata usipokula lakini utuburudishe. Pamoja na yote hayo, kuna siku watu hawatakusikiliza, watakuona wa kawaida sana. Kwa hiyo nimesimama kumpongeza kwa uamuzi wa kuwekeza wakati huu ambapo ana jina, ana brand binafsi, ni content, ameamua kuwekeza na ameamua kuwekeza kwenye tasnia ya habari. Kwa hiyo nimesimama kumpongeza, kumtakia kila laheri na kwa niaba ya serikali kumahidi ushirikiano wa kutosha kuhakikisha redio yake inafika nchi nzima. Ameanza na maeneo machache, nilikuwa namwambia leo tuko tayari kumpa leseni ya nchi nzima, na mtoa leseni ni mimi. Unapendwa nchi nzima, tutakupa leseni ya nchi nzima, nenda pambana na hali yako. Habari, mawasiliano, lakini na teknolojia ya habari. Na wako wakongwe akina Majizo hawa, ukiona wanafanya ujanja ujanja ni kwa sababu wamewekeza kwenye social media. Na wewe mwenyewe unapendwa, ukiweka na teknolojia kidogo ukaviweka pamoja vitakwenda. Nimesimama kuwaomba Watanzania tumuunge mkono Kiba, na yeye awe mfano kwa wengine kwamba leo MWIJAKU, ujanja ujanja wote ulionao, kuna kipindi utazeeka. Wekeza ili usije kutusumbua uzeeni. Na wengine wote fuateni mfano huo. Lazima kufikiri zaidi ya kile unachokifanya leo. Ona zaidi ya leo, itakusaidia maisha yako yatakwenda sawa sawa. Ni matumaini yangu kwamba sekta zote zitamuunga mkono Kiba. Amekuwa he's too humble, ni msanii ambaye uungwana wake una viwango vya juu sana. Siku 6 kuja kumuunga mkono, na hakika watu wote tuliokuja hapa tunamuunga mkono kwa uungwana wake, lakini kwa kazi yake nzuri anayofanya. Kwa hiyo nimesimama kutakia kila laheri, all the best. Mmeanza vizuri, kama ilivyokuahidi, serikali tutakushika mkono, tutakuunga mkono. Najua kuna taratibu taratibu zake za kufuata, zifuate. Ukifika mahali mlango haufunguki, kaka yako nipo na ufunguo wa kufungua kila mahali. Twende tusonge mbele, tufurahie mafanikio yako. Nawatakia jioni njema. Kama nimepitiliza kusema mnisamee, lakini I am happy Tumepata mtoko, tumekuja kufurahi. Asante sana, all the best brother.
Haya, mkumbatie kaka yako sasa. Hilo kumba.